Okay, bonjour famille. Mimi naitwa Nyago. Niko mbele yenu kuwapatia taarifa ya kifo cha ndugu yetu Mr. Gave. Mr. Gave ndugu yetu msanii mwenzetu katuacha leo. Nimetoa taarifa ya video au nimefanya video hii kwa sababu labda ndugu zetu ambao wako Kongo, ambao wako karibu na msanii wetu, ambao wanafanya kazi na msanii wetu kule Uvira, hawawezi kupata nguvu ya kuwapatia taarifa kwa sababu ndio wako karibu na mtu, mtu ambaye karibu na mtu labda hawezi kupata ile nguvu ya kufanya video. Mimi nimefanya video kupatia taarifa ndugu zangu wote kwamba taarifa ni ya kweli, taarifa Mr. Gave kutuacha ndugu yenu kwenye Kongo.
Onye
Ukipata hii taarifa mwanangu ujue kwamba ndugu yetu katuacha.
Arịrị egbuenu m.
Hii taarifa inatuhuzunisha sana sisi kama wasanii ambao tunafanya kazi na Mr.
Obi agbawa m.
Gave. Kama mie ndio nilikuwa bado niko na chanson remix, Charge Remix nilifanya naye na hivi tulikuwa tu mipango ya kushuti video naye, lakini hatuwezi kupangua mipango ya Mungu, lakini hii imeniuma sana kwa upande wangu mimi, kwa sababu niliamini inaweza kanitoa hapo kunifikisha sehemu nyingine.
Obi agbawa m.
Niliamini kupitia Charge Remix, lakini mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipangua, lakini nitafanya hata ka video ka kumwenzi ndugu yangu, kwa kumwenzi ndugu yangu. Kwa kikubwa ningeomba niwape tu taarifa ndugu zangu ambao ni wasanii wa Nyarugusu, tujitahidi kesho tutafutane, au ukisikia hii video tutafutane, kwa sababu tufanye yenyo ya kuangalia gisi gani tunaweza tuka contribute, tuangalie yenye tunaweza kachanga ili tuwasilishe kule mchango wetu. Ingekuwa na uwezo hivi yenye tuko hemu ya mkaa yetu wenye wanaelewa iki tuko hemu wanaelewa, isinge kuwepo tungepata, ningefanya hata mimi ningetoka hapa nende kule, lakini uwezekano hauko. Ningekuya huko kwenda kuya kumzika ndugu yangu, tumzike ndugu yangu, tumzike, lakini uwezekano hauko. Kwa kikubwa ndugu zetu ambao wako Marekani, wako wapi, ambao wanajijua ni mwanasanaa, ili likuguse kwa moyo mmoja, kwa sababu hakuna mwenye amjui Mr. Gave, hakuna mwenye amjui ile Mwami, hakuna. Na ndugu yetu ametuacha. Na kwenye matatizo watu wanaweza kusema mtu akifa ndio watu watafanya. Yeye tutafanya mtu akifa, hatuwezi kufanya mtu yuko hai. Eti unataka tuwe tunamchangia mtu yuko hai, ah, hiyo inawezekana, lakini kwa sababu mtu amefariki, tunatakiwa tuoneshe kwamba sisi tuko na umoja. Ndio maana inatakiwa tuchangishe michango yetu iwafikie ndugu yetu, iwasukume kwa hizi siku mbili ya msiba. Kwa hiyo ndugu yangu, taarifa ni hiyo, Mr. Gave ametuacha, msanii wetu katuacha. Ili ni pigo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye tuliamini anaweza kututoa hapa kutufikisha sehemu nyingine. Nafanya hii video kwa sababu tukumbushane au tuambie watu taarifa hiyo na ukweli, mjue kwamba ndugu yetu katuacha. Hivyo familia, mimi nawakumbusha tu hivyo tu contribute, tufanye hata michango tupate kidogo kile tu tuwasilishe kule kwa ndugu yetu Kongo. Kwa ni hivyo tu, napenda merci,